Baby, baby, mani sina, leo sina kitu, kesho ntafanikiwa. Only you baby, my only one.
Everything we've seen up till now leads us to one question. Who killed Eric Shieni?
Rest in peace, Eriko. Rest in peace, Eriko.
Ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. My name is Jackson 254 TV. Karibuni. Alright, ladies and gentlemen, sasa hivi Wakenya wanalia, Wakenya maGen Z wanalia kwa kutojua ya kwamba in Kenya wako na kijana ambaye aliangaikia maisha ya Gen Z wakati wa maandamano ya Reject Finance Bill.
Ademba's there again, leading the evacuation.
Huyu kijana kwa jina Ademba Williams, kijana Muluya, ladies and gentlemen, journalist student mwenye na ambaye alikuwa kwa hiyo demonstration wakati Gen Z walikuwa wanamiminiwa marisasi na wanajeshi wakishirikiana na polisi na GSU.
No, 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 no. Mnamchukua kwa nini? Mnamchukua kwa nini? Mnamchukua kwa nini? Mnamchukua kwa nini? Anakuja mwenzake mwenye mamua alafu mnamchukua. Are you serious? Yes, I'm a journalist. And I'm a Kenyan. You cannot shoot him. You anakuja kuchukua mwenzao alafu
Media gani? Chukua hii. Chukua hii.
Huyu kijana Ademba, ladies and gentlemen, sasa hivi amependwa dunia mzima. Huyu kijana kwa TikTok yake anakuanga ameweka namba yake ya simu. My friend, huyu kijana ulimwengu mzima, ladies and gentlemen, anasherekewa. Wajawahi ona kijana kama huyu, hata media za Kenya hazijawahi kuona huyu kijana, my friend, wakati vijana maGen Z walikuwa wanauliwa. Wamewaona kwa BBC. Imagine BBC, kitu chenye kiko huko London kinakuja Kenya, mzungu anakuja anachukua video, ana analyze millions and thousands of videos mpaka anapata wauaji wenye waliua watoto wa watu siku ya maandamano. Ni uchungu sana, ni uchungu sana, ladies and gentlemen. Media wa Kenya, ladies and gentlemen, hizi station zetu zimetufail, zimetufail, zimetufail. Itakuwa aje mzungu anatoka huko ng'ambo anakuja mpaka ana identify muuaji, anamtoa mpaka kwa kila angle zote, mpaka analeta mpaka 3D pictures. Hawezi ruka huyo askari mwenye aliua, hawezi ruka. Askari walikuwa kwa hiyo premises wengi sana, lakini huyu askari mmoja, ladies and gentlemen, kila kitu, my friend, ukiangalia mavazi, ukiangalia nguo, kila movement, everything. Kwa nini wengine hawajatajwa, ni yeye tu? Kwa nini huyu askari mwenye aliua Eric, kwa nini ana resemble ule askari mwenye na ambaye aliweza kuexposiwa one week ago akiwa kama an imposter KDF soldier katika barracks ya Embakasi? Kwa nini huyu mtu anafanana exactly na huyo mtu? Sasa hivi ndio tunajua sasa ni kwa nini Francis Ogolla aliuliwa. Francis Ogolla ambaye ni jenerali wa majeshi, wakati aligundua ya kwamba watu wanavalia nguo za jeshi wakiua watu, wakati huo huyu aliweza kufanyiwa njama na akauliwa. Kwa sababu, my friend, alijua ya kwamba wakati jeshi wanatumika kuua Gen Z, ladies and gentlemen, baadaye watakuja waseme ni yeye, na kwa sababu yeye alikuwa ashaanza mswada ya kuambia President Ruto, "You will not use my people, you will not use my name." So wakati huo inasemekana ndio sasa wakaanza kumpangia njama vile watamuondoa, unaona, na ndio kwa maana alipokufa yule mwenye ameshikilia amepewa nafasi ya kuishi na majeshi fake, hao majeshi wenye waliua maGen Z, hao majeshi wenye walitamper na ndege ya Francis Ogolla, hao majeshi ni wengi sana katika kambi za kijeshi na uwanga wanatolewa wakati President Ruto anataka kuabduct watu ama wakati anataka kuua watu. Sasa hivi ndio sasa mambo inajulikana. Itakuwa aje Yule jeshi mwenye alikuwa parliament ana resemble huyu Williamton Kimutai Kipyego. Huyu Williamton Kimutai Kipyego, ladies and gentlemen, hata ingawaje wakati wa parliament alikuwa amejipaka matope. Unaona vile komando akitaka kwenda kwa mission, wakati movie ya komando alijipakanga matope, akavaa zile sare nini nini, akajipaka matope huku za white za black nini, ndio anapoenda kwa mission hata asionekane vizuri. Hivyo ndivyo hao watu walikuwa wamejipaka matope kwa sababu kazi yao ilikuwa imeenda, wameenda kuua. Unaona, walikuwa wameenda kuua. Vijana wengi sana walipigwa marisasi, wengine hadi wa leo wako mahospitali sasa hivi wanasema wasaidiwe, kwa sababu hadi wa leo hata bills za hospitali hawajawahi lipa, wanateseka, hawana mtu wa kuwasaidia. Imagine kijana kwa hospitali anakuja anaambia Wakenya ya kwamba please mkuje mnisaidie please. Najua askari mwenye alinipiga risasi, najua askari mwenye alikuwa anatuua, nilimuona kwa sura na namjua, munitoe hapa niende niwaonyeshe mahali yako. Ladies and gentlemen, wakati sisi Kenya tuko na media na media hawawezi kutuletea story kama hizi, wawezi kutuletea story kama hizi. Ni kwa nini tunauliza? Sasa hivi my friend, ukiangalia kila mahali, kila station Kenya wanapost tu hiyo story yenye na ambayo ilipostiwa na BBC. Na ndio kwa maana nimeona ni kwa nini BBC jana waliambiwa wasijaribu kuwea, kwa sababu after kupost hiyo video kwa mtandao, sasa walikuwa nafaa kukuja live. Sasa wafanye nini? Wakuje wa explainie sasa wa Kenya, walete hiyo kitu live. Imagine BBC my friend, station yao ilikataa kuonyesha, imagine ilikataa kuonyesha Kenya, walibaniwa wasijaribu kuwea. Imagine jinsi ambavyo wa Gen Z walifungiwangwa internet, wawezi ingia live, wawezi post chochote, wakati maGen Z walikuwa wanauliwa. Ladies and gentlemen, nauliza ni ungwana kweli? Ni ungwana kweli? Guys, tulitumia mtu wrong. Kasmuel McOure, ladies and gentlemen, wa Kenya walimtrendisha wrongly. Mwenye alikuwa nafaa kutrendishwa ni huyu jamaa wetu kwa jina Ademba. Unaona, huyu Ademba is the only person mwenye ambaye alikuwa nafaa kutrendishwa, wala sio ule Makoure mwenye na ambaye baadaye alikuja na akanunuliwa, siku hizi alipotea. Huyo jamaa hata kwa kweli ukiangalia hata hizo video za CCTV za ama hizo picha zenye nini BBC ilikuwa inaleta, hakuna mahali hata Makoure alionekana. Imagine wao walikuwa wanachezeanga huko Nation Center, huko ndio hiyo street za Nation Center huko ndio walikuwa, lakini wale vijana wenye waliuliwa, wenye walikuwa kwa front line ni wengine tofauti kabisa kabisa. Hakuna mahali Makoure alikaribia hata parliament. Tunauliza, ni ungwana kweli? Tunauliza. Huyu kijana nimempenda bure, nimempenda huyu kijana my friend, sasa hivi ameenda viral, Wakenya wamempenda. My friend, there is no way wakati polisi walikuwa wanaua huyu kijana alikuwa bravery, yani alikuwa na ile bravery nyingine, alikuwa na hiyo badge ya journalist, alikuwa na anawacha kurekod, anaenda anachukua wale vijana naitana, wanabebaniwa, wanapelekwa kwa ambulance nini nini. Imagine alionekana kwa streets akibeba wale wenye walipigwa marisasi, na pia vile vile kwa parliament wakati Eric aliuliwa, ladies and gentlemen, alionekana pia vile vile akibeba Eric. Itakuwaje huyu kijana my friend alikuwa frontline wakati pia watu wengine walikuwa pale na watu waamini nini kili happen. Nimeona Wakenya wengi sana kwa mtandao wamekasirika, wanaambia BBC kwendeni huko kabisa, mumeleta story mzuri sana lakini makosa yenye mmefanya, mumeleta Babu Owino. Babu Owino mumemleta kwa news afanye nini? Muuaji. Babu Owino alichapanga jamaa ati kwa klabu risasi. Huyo mtu hafai kukuja kwa BBC kukuja kutuanalizia jinsi ambavyo Gen Z waliuawa na marisasi wakati yeye mwenyewe pia amejaa damu ya kuuana. Guys, saa zingine wa Kenya mimi sijui wanatakanga wafanywe nini. Babu Owino alikuja kwa BBC kwa sababu wakati vita ilikuwa inafanyika, Babu Owino alitoka kwa parliament akapanda fence, akakuja akaonyeshwa Eric akiwa amemiminiwa marisasi. Akaonyeshwa vijana wenye waliuliwa pale wakiwa wameuliwa. Babu Owino akatoa hiyo kitambaa hiyo yenye alikuwa amefunikwa hiyo bendera ya Kenya, akamwangalia Ili amsaidie, lakini bahati mbaya kumguza roho akakuta ashazima, ashakufa. So wakati BBC waliona Babu Owino wako pale, so walitafuta wale watu wenye waliona pale, ndio waliwatafuta, unaona, kwa sababu Boniface Mwangi ni activist, walimtafuta na yeye ndiye alikuwa anaongoza hizo maandamano. Wakatafuta pia msichana kwa jina Hanifa. Hanifa pia akatafutwa, mwanamke huyo pia amekuwa akionekana katika hii maandamano, na wakatafuta Babu Owino kwa sababu Babu Owino alionekana kwa hiyo video. Sio ati walienda kutafuta Babu Owino from nowhere, from parliament akiwa anakula manyama huko wakamleta. Walimleta kwa sababu alikuwa kwa scene wakati alijionea vile ambavyo Gen Z waliuliwa, na kwa sababu yeye ni member of parliament, it was so good for BBC kumuhoji. Unaona? Sasa BBC walikuwa wanafaa kujua ya kwamba Babu Owino alipiganga mtu risasi. And by the way, the reason why watu wanabebanga risasi ni kwa sababu, ama bunduki, ni kwa sababu wakikosewa waitumie. The only problem yenye ilifanyika pale, security wa klabu ndio walikosea kukubalisha mheshimiwa kuingia na bunduki kwa klabu. Hiyo ndio makosa yenye walifanya, kwa sababu vilabu nyingi huanga wanachukua hizo bunduki wanaziweka kwa safe, anapewa akienda. Kwa sababu kama wangekuwa wameweka kwa safe, ladies and gentlemen, hawa watu kama ni kupigana wangepigana tu na mkono tupu. Lakini my friend, mtu akishalewa anaweza fanya kitu yoyote, anaweza fanya kitu yoyote. Kwa hivyo makosa sio ya Babu Owino pale, mimi naweza mtetea kwa sababu mimi nimekuwa bouncer and I can tell you for a fact ya kwamba ukishalewa na uko na bunduki, akili na kuonyeshanga tu, toa bunduki uonyeshe watu uko na bunduki. Unaona, mtu anaweza kupiga hata risasi akiwa mlevi na asijue. Lakini huyu Babu Owino aliweza kutafuta familia ya huyo kijana mwenye alipiga risasi na wakaongea na wakamaliza na akawa settled. Sasa hiyo inakujania wapi kuzuia hii story ya BBC si trend? Unaona? Inakujania wapi? Yaani Wakenya tu ni watu ambao tu yani lazima tu waongee, lazima tu waongee. Yaani hawakosangi kuongea. Unaona? Wewe mzuri mwenye haujaua, wewe ende utafute BBC uende uiambie ya kwamba mimi niliona hivi, niliona pale, niliona pale. BBC hawataki watu kama hao, wanataka mtu mwenye alikuwa kwa scene. Ademba waliona ni mzuri wamuoji, kwa sababu kila wakati walikuwa wana record, walikuwa wanamuona tu. Kila wakati walikuwa na record, walikuwa wanamuona tu. Kila wakati mtu anakufa walikuwa wanaona yeye ndiye anambeba. Kila wakati. Na wale vijana wengine, kuna wale vijana pia walisaidiana pale kumbeba na yeye pia, hata wao pia watatafutwa pia. Watatafutwa pia. Hao ni heroes my friend, hao ni heroes. Wakati tuna celebrate heroes wa Kenya, lazima pia tuweze kucelebrate hao vijana wenye wali risk maisha yao wakibeba watu wamepigwa marisasi, wakati wanaona kabisa kabisa wauaji wako mbele yao. Ladies and gentlemen, ni uchungu sana ladies and gentlemen kuweza kuona askari wa Central kwa jina John Kaboi ndio alikuwa amepewa kazi ya kucontrol wale askari wenye walikuwa wana shoot Erikson pamoja na David. Unaona? Erikson Mutisia pamoja na David Chege, ladies and gentlemen, walifyatuliwa na askari mmoja, askari mwenye alikuwa amesimamiwa na John Kaboi, askari wa plain cloth wa Central Police Station, askari mwenye sasa hivi inasemekana baada ya kuweza kuua wale vijana, badala ashikwe aweke ndani kwa kupeana command watoto wa shule wapigwe marisasi, inasemekana President Ruto alifurahishwa na yeye mpaka akaongezwa madaraka. Siku hizi anakaanga tu kwa parliament pale akichunga wakubwa, mshahara aliongezewa, akatolewa kwa stress ya street. Siku hizi anakaanga tu parliament, yeye ako VIP protection police, yeye ndio wana protect ma VIP pale. Na unajua pale parliament chakula ni mingi, kuna masausage, kuna masamaki. Mliona wakati Gen Z wali invade hiyo parliament, kwa jikoni vile makuku, manyama, mabacon, kulikuwa na mavyakula za kila aina. So you can imagine askari wote wenye wamedeployiwa huko hivyo wanakula kama hao watu. Unajua hao watu wakulangi sana, wanaonja onjanga tu, chakula yenye huko ni mingi. So you can imagine wakati askari amedeployiwa huko, mshahara imeongezwa, yeye anashinda tu amekaa chini. Juu parliament ni ngumu sana watu waende kuandamana huko. Mara nyingi tunaonanga Eric Omondi ndio uanga anaendanga huko hivyo anaandamana na farasi, lakini ni ngumu sana uone mtu ameenda huko parliament kuu. So huko ni starehe, mustarehe my friend, huko ni raha mustarehe, hakuna mambo ya kuhangaika.
So ladies and gentlemen, ule askari mwenye ambaye aliweza kuua, inauma sana. Eric aliweza kukufa kifo mbaya sana.
At first, the bedlam obscures any clues. Then this man steps into frame.
You could see he's clearly aiming.
Ona, ona, ana shoot from behind. Mbona? Mbona watu wanatoka parliament, si ndio? Eh? Watu wanatoka. Then jamaa, mtu unaenda akiwa anakushoot from behind. Mbona? Hey, majamaa. Nadhani majamaa anapeango training. Ai. Mbona ushoot mtu na unaona tu anaenda, anajitoa kwa scene. Ashamaliza anajitoa kwa scene, then now unaingia unashoot.
Eric alikufa kifo cha uchungu sana, kifo ambacho yani, let me tell you, yule askari mwenye aliua huyo kijana hakumuua wakati walikuwa ndani ya parliament wakichoma. Unaona, wakati watu washavuruga huko ndani wanatoroka sasa. Imagine alimpiga risasi ya mgongo akiwa anatoka, ako kwa fence, anatoka kwa grupu ya watu walirusha tear gas pale, alafu baada ya tear gas kurushwa akampiga risasi kwa hiyo tear gas bila kujua ya kwamba kulikuwa na media pale wenye ambao hawa concentrate na umati, wana concentrate na the other direction. Wanataka kujua hizo marisasi wakati zilikuwa zinapigwa zilikuwa zinatoka wapi, na ndio kwa maana wakatumia 3D yenye iliweza kuonyesha ile angle yenye yule askari alikuwa na vile risasi iliua huyo kijana. Wakaonyesha huyo askari, wakamtafuta kwa watu, wakamtafuta na mpaka wakampata na wakakuta ni KDF. Sasa swali ni KDF ilikuwaje jeshi wakatumiwa kuua raia wake? Na jeshi kazi yao ni kulinda mpaka wa nchi. Wanafaa kutumwa vitani kama Somalia huko kwa mipaka huko kwenda kupigana na mabandits wakina Al-Shabaab, wala sio kutumwa wanamiminia wananchi. Alafu President Ruto advisor wake wakamwambia pana, wacha tuseme ya kwamba wale walikuwa criminals. Na aliposema walikuwa criminals, ladies and gentlemen, baadaye ilikuja kudhihirisha wenye waliuliwa ni watoto wa shule, lakini hajawahi ongelelea hiyo story. Hao vijana hawajawahi kuwa compensated, lakini kwa sababu hakukuwa na evidence ya kutosha mwenye aliwashoot. Sasa hivi akiwa huko Italy, alikuwa ameenda huko Roma na wakina Wetangula, wakina Mudavadi wametumia pesa zote za serikali, wameenda nazo China, akapiga, imagine, akapiga kona, akakuja all the way mpaka Italy, akaungana na wao, ati wanaomboleza mtu hata hawajui, mtu hata hawajaiona. Like seriously guys, ni uchungu sana. So akiwa huko, ladies and gentlemen, ndio hizi news ziliweza kulipuka. CNN ikatoa bombshell akiwa bado huko. Sasa wacha dunia mzima ianze kuona ikimuonyesha. My friend, my friend, serikali yetu ni rotten. We have a rotten government. My friend, hii serikali yetu ni rotten. Na ninashuku Francis Ogolla wakati aliuliwa, ladies and gentlemen, aliuliwa kwa sababu ya vitu kama hizi. Labda ali question kwa nini jeshi wanatumika kuuana? Kwa nini wewe unachukua majeshi ambao hawako trained unawaweka pale waue watu na nguo za jeshi? Zitaonyesha ni mimi ndio nimetumana. Sasa wakasema wewe tutadili na wewe, wakamtoa. Sasa kwa wakati walimtoa jeshi mwenyewe sasa alipewa sasa ashikilie hiyo kiti. Yeye my friend anafuata venye anaambiwa. Wanachukua goons, wanawavalisha uniform, wanawaambia haya kaa na huyo mumfundishe. Wanachukua goons, haya kaa huyu ko mumfundishe. Nao goons wakishaingia pale wanakuwa na nguvu nyingi kupindukia hata kushinda wakubwa wa barracks. Kwa sababu ya nini? Hao wanachukua command kutoka kwa president direct. That's why mpaka wanaanza kuwawekelea uongo, wanataka kuwafutisha kazi, wanaanza kuwaitisha pesa, wa impersonate. Like seriously guys, ni uchungu sana, ni uchungu sana ladies and gentlemen, kuona imposter anakuwa mpaka na access, anaenda mpaka mahali ndege zinawekwa, anapiga nazo picha. Alafu kesho mnaambiwa ya kwamba General Ogolla ameuawa na ndege yenye alikuwa ndani ilikuwa tampered with. Jeshi juzi mliona, majeshi juzi mliona walitoa taarifa yao baada ya uchunguzi kukamilika. Walisema aje?
Walisema ndege ya Francis Ogolla ililipuka ama ili lose control kwa sababu technicians ndio walitamper na engine. Wakati mtu kama huyu anaonekana close kwa hiyo ndege. Ni uchungu sana. Ni uchungu sana, ladies and gentlemen, we need to pray. Sisi kama Wakenya, we need to pray bana. Kama tunataka nchi yetu endelee vizuri, lazima tuombe sana. Na sijui wale watu wenye walichagua Ruto wakamweka kwa kiti, hao hao tu ndio wanafaa kuenda kumtoa. Hao hao tu wenye walimweka ndio wanafaa kuenda kumtoa, or else tutaisha sisi wote. I'm telling you, tutaisha sisi wote. Thank you so much guys for listening. Please leave your comment there on the comment section. Please. And let us give huyu kijana Adamba flowers zake. Alifanya kazi mzuri sana. Alisimama na Wakenya. Yes, na wale Wakenya wanampigia simu sana, tafadhali muache kumpigia simu sana. Juu simu zinatoka kila ng'ambo. Hata wazungu wanampigia simu, wanawake wanataka awaoe. Unaona, wanataka hata waoe, wanawake wamempenda. Wengine wanatuma pesa, wakishatuma tu pesa wanampigia, wana confirm. Simu ni mingi, huyu jamaa hata ameshindwa atashika gani ataacha gani. Simu hata iweki moto. Lakini kuna wale wanamtumia kitu kwa uzuri, wanamwambia kunywa chai my friend for the job well done. Huyu kijana my friend, hata nimeona kuna watu walikuwa wanasema ya kwamba ati oh, huenda maisha yake iko hatarini kwa kuweza kushirikiana na BBC kuexpose serikali ya Ruto nini nini, maisha yake iko hatarini. Nimeona hata ameongea, amekuja na akasema yeye ako sawa. Na yani, hebu tusikie vile anasema guys, na tuonane kwa the next video. Until next time, God bless you. Bye bye. Jackson hapa.
Yes, so some of you have been asking me to give a story on how I've been dealing with the trauma and the occurrences that happened on 25th and maybe on Thursday's demonstration. And also to give a story on how I ended up being harassed or being clobbered by those police officers. So here's the story. So first of all, I don't know how I'm built, but I'm not suffering from any trauma from the thing that happened, for me covering those dead bodies, from me and the other gentleman rushing those people to the hospital, things like that. Okay, for me also using dead people's fingerprint to unlock their phone so that I could call their loved ones to tell their loved ones that their sons and daughters had passed away. So I don't know how I'm built, but I'm just okay, man. I'm just okay. As you can see, I have a fresh haircut and I'm feeling fresh. Yep. So another thing people have been asking, how I ended up being clobbered by those police officers. That's the funniest story. So I was just doing my thing. Nilikuwa nimevaa tu press tag yangu as always. I was recording the videos, but the police officers walikuwa wanakam. So me, I thought I was safe because the demonstration was just starting. It was on 25th year June on Tuesday. The demonstration was just starting. So me, I thought I was safe. There I am recording the videos. So the police came. I said I'm oppressed, but they ignored everything. They started. Those people really, really, really beat me up. Like they really, really beat, actually, I'm just healing from some of the injuries. If you can see, let me come closer. This part, actually, some parts of my forehead are still hurting me. And also, like some of my kwanza kwa miguu, I don't know why they usually beat people on their leg, especially kwa hizi bones hapa mbele. Those people really fucked up my leg, man. Those really people really beat me up. Some people have been asking me to go do scanning, but I think I'm okay. So those people really beat me up. Ndio wakaanza kuni drag to their car. And while they were dragging me, I just figured out because the demonstrations were just beginning, I was not aware where they were going to take me. So I just had to put up a fight. So I really put up a fight. I think there were 13 police officers, but they were unable to arrest me. So you can tell by the amount of fight that I put up. And now Kenyans came to my rescue. They started hurling the stones. Wakawarushia mawe. You can, if you watch the video, you see one police officer really running for his life. So what I did is, once I realized that the Kenyans were, or the demonstrators were on my side, now, like, nikaeka full gear now, I was not going inside that car. I said I'm not going. So like I used one of my foot, I used my foot to push backward, and apparently I slipped and the police officer let go. So they immediately let go of holding my hand. Hapo ndo nikatoka kiuti. I think you saw how I ran. But what, just what, and there's a point at which niliweka vita mpaka tukaanguka nao polisi wote, if you watch the video. So venye waliniachilia manze, I ran, like I ran for my life, man. I really ran. Hey, yeah. And that actually, that's the first time that nimepigwa na polisi. Actually, I was not even fearing for the tear gas or anything, but that's the first time. Oh, if you see the phone shaking, it's really early in the morning. Kuna baridi mbaya. So I ran for my life. I ran for my life. And as I conclude, I just want to give thanks to everybody who has been supporting me. Some people have even been sending me contacts to their therapists. Some people say I need trauma, I need mental support and everything. Manze, I'm okay. I'm okay. I'm okay. I'm telling you guys, mi niko sawa. I don't know how I'm built, but mi niko sawa. Anyway, guys, thanks for the support. I really appreciate whatever you've done, and may God protect you as He protects me. And we keep pushing forward. We see how things will go on. So hey, but there's a hey, kuna baridi. You see how I'm shaking. I don't know why. So guys, thank you, and may God protect you, man. Thank you for the support here.
Concerned about my safety, just to confirm again. Thank you guys, I'm safe and I'm really safe. I don't know, but I think I'm safe. If I'm not, I will inform you. Kama sita post by kesho or any other day, then I'll inform you. But those asking for my number, it's on the bio. Mimi sitaki kusema. So kama unataka kutuma za cabbage, my number's on the bio. Please don't call me. But okay, watch the documentary and manze, act on it.